Usikubali kuyamiliki, kuyaholdi mambo ya adui kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Magonjwa sio yako, ni ya adui. Biblia nimeifuatilia kidogo. Kila mahali inapozungumzia kazi za adui, utaona anasema e milima ya Israeli, si ndio hivyo eh? Atamki hata mara moja asemi ya kwako. E magonjwa ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Unaona eh? Mnaona watakatifu? Mnaona jamani watakatifu? Tunaelewana watu wa Mungu? Usikubali kumilikishwa takataka yoyote ya adui kwenye maisha yako kwa gharama iwayo yoyote. Naomba nikutangazieni leo, magonjwa sio fungu lenu katika jina la Yesu. Malaana sio fungu letu katika jina la Yesu. Kuharibu mimba sio fungu letu katika jina la Yesu. Kufeli sio fungu letu katika jina la Yesu. Kurudia matatizo sio fungu letu katika jina la Yesu. Kukaliwa na machangamoto sio fungu letu katika jina la Yesu. Umaskini wa kijinga sio fungu letu katika jina la Yesu. Kufa kabla ya wakati sio fungu letu katika jina la Yesu. Hayo ni ya Misri, hayo ni ya kwao, na yafanyaje? Na yaende. Sema yaende kwa jina la Yesu. Anasema mizigo yake. Amina. Sasa kwa unabeba mizigo ya watu, hapo ndipo tuliishia. Na katika eneo hilo tukaona Roho Mtakatifu anasema dawa pekee, namna pekee ya kujitenga na mizigo, iwe ya ukoo, iwe ya familia, kujitenga na nira. Yaani nikakwambia nira ni zaidi ya mizigo. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sawa sawa takatifu. Lakini neno anapokuja kwenye nira, hali inabadilika. Anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nikakwambia nira ni zaidi ya mzigo. Nira ni kitu, ni mfumo, ni chuma au ile kitu inafungwa kwenye shingo ya ng'ombe na ng'ombe ili walime. Nira ni kitu kinachokuunganisha na kitu kingine bila hiari yako, na hauna mamlaka tena ya wewe kufanya lolote kama utakavyo. Kama uko ndani ya nira, huwa ile nira ndio inaamua wote wawili mwelekee wapi, wote wawili msimame au msiendelee. Nira ndio hiyo inaamua. Nikakwambia jilinde na jambo hili, usikubali adui aweke nira ya aina yoyote kwa maisha yako, kwenye kazi zako, kwenye shughuli zako. Na nira ina mbadala. Dawa ya nira ni nira. Iko hivi, unapotoa nira ya adui, nira ya adui inapoharibika, automatically maandiko yanasema fanya maamuzi mahususi ya kuichukua nira ya Kristo na kujivika katika jina la Yesu. Nje ya hapo adui atavamia na ataweka nira yake. Tutaelewana huko mbele. Sasa katika kuendelea, katika kuangalia operation ya Roho Mtakatifu katika eneo hili, nimeona tusitoke haraka hapa, nikafundisha kidogo juu ya nira. Sawa sawa, nimeanza kukuelewesha kwamba nira ni nini. Ziko nira za aina nyingi. Kuna nira za magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilishafundisha kuhusu roho ya magonjwa siku za nyuma. Kuna nira ya umaskini, inafunga familia. Wana akili, wana ardhi nzuri, wana fursa, wana location nzuri, lakini ni maskini wa kutupa. Wageni wanakuja pale pale ulipo, wanafanya vizuri, wanakuwa matajiri. Wafanyakazi wapya wanakuja kwenye ofisi ile ile ulipo, wanapata ajira, wanafanya vizuri, wewe uko vile vile. Naomba nikwambie, hiyo nira lazima leo ivunjike katika jina la Yesu. Ugonjwa ule ule unawapata watu wote, wanapona, wanakunywa Panadol, wengine hata dawa hawatumii. Wewe mpaka na madawa unatumia, lakini hata sasa bado unateseka. Hiyo tunasema sasa, huu sio ugonjwa, hii ni nira. Nira ina tabia ya kung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kama maandiko yanavyosema pale, na anasema na kuiharibu ile nira yako. Nira huwa inang'ang'ania, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Yenyewe huwa haitoki, namna adui huwa anakuvalisha huwa huwezi ukaitoa, huwa huwezi hata ujitahidi vipi. Unapigwa nira ya uzinzi. Ukipigwa nira ya uzinzi, hata mfanye vipi. Kwenye kanisa kuna historia ya watu, yani mnatenga mpaka mnasema hivi aka kadada hata aibu akaoni, hivi aka kababa hata aibu akaoni. Nira ile, nira imekamata, nira imekamata. Nimewahi kuona kichaa amezaa, amezaa hivi. Jiulize, hivi ni mtu gani anaenda kuzini na kichaa? Sawa sawa jamani, nani anaenda kuzaa hivi? Hata ni tamaa gani hii jamani? Hii sio tamaa, ni nira hii. Mnanielewa vizuri? Unajiuliza amewezaje kufanya jambo? Nira, sema nira kwa jina la Yesu. Sema nira lazima ivunjike. Ndio maana anasema nayo nira itaharibiwa. Kama iko utapiga, tutashusha, tutapanda, iko pale pale. Naomba nikwambie, kutana na mwanaume aliyefungwa na nira ya umaskini. Olewa na mwanaume mwenye nira ya umaskini. Sikufichi, utakopa benki zote, utampa pesa, na baada ya muda atakwambia sijui hata zilienda wapi. Na wengi wanapenda kujificha kwenye kichaka cha ulokole kwamba hapa kuna chuma ulete. Hakuna chuma ulete. Naomba nikwambie, tatizo ni wewe mwenyewe. Jaa roho hiyo, nira iharibike katika jina la Yesu. Sasa twende nikaanze somo langu. Kaa tena juu ya kichwa cha adui yako. Baba, katika jina la Yesu, fungua masikio yangu, fungua masikio ya watakatifu hawa. Tunapoendelea mbele na somo hili, naomba tukapokee na kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Nadhani tumeshaelewa na maana ya nira. Nimeongelea nira nyingi. Leo nitaenda kuongea kwa habari ya nira ambayo ni changamoto kubwa na inasababisha mengine mengi, kwa sababu nira ni nyingi. Niongee in general juu ya kieneo ambacho kitakava kila aina ya nira ambazo zimeshika maisha yetu. Na mwisho wa somo hili, na hakika tutakuwa wepesi, maana tutathibitisha zimeharibika na tutazitupa, na mcho watakuwa wakitizitazama kwenye maisha yetu. Naenda kuongea juu ya spirit of delayment. Delayment, delay, kuchelewa. Kama kuna kitu kibaya au kama kuna silaha adui huitumia mara zote kuyavuruga na kuyatesa maisha ya muamini na kuwaingiza kwenye korongo la uharibifu mkubwa, ni kuwapiga au kuwafunga kwenye nira hii. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Tunapoongelea delayments au kuchelewa, tunaongelea kitu cha kiroho kabisa. Mambo mengi tunayopitia leo, changamoto nyingi tunazopitia leo, tukija kwenye uhalisia, light, ungalijua mapema, I say, usingepitia hiyo changamoto, wala isingekuwa sehemu ya maisha yako. Kuna watu mngelijua mapema, kuna mambo tungelifanya au ungeliyafanya, na leo usingelikuwa hapo, ungekuwa kule. Naomba nitangaze, nafasi bado ipo. Ndio maana Bwana anasema na sisi leo tunaenda kuchukua hatua ya kiroho na tunaivunja hii nira, na siku zetu zilizoliwa na kuharibiwa na madumadu kwa sababu ya mlango huu, Bwana anaenda kuzirejesha leo katika jina la Yesu. Paza sauti, sema amina. Spirit of delayment, au roho ya kuchelewa, ni roho au ni laana inayofanya mambo yako yasonge au yaende kwa taratibu, yaende isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho hii inapokalia mtu, unaweza ukajikuta unachagua chagua, unachagua chagua, kumbe ajira yako ilikuwa nyingine, na kule unataka kufika kwenye hatima yako ilikuwa ni njia nyingine. Kwa kutaka jambo fulani, kwa kutaka ajira, unajikuta umezunguka zunguka kwenye haya maisha. Nikakuonyesha kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1:2 na ule mstari wa 5, tunaona Mungu ni tabia yake kuumba vitu vizuri, lakini alipoumba mbingu na nchi, tunaona kuna delayment inatokea pale. Mstari wa 2, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena nini? Utupu, hakuna progress. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamuru hiyo kitu iondoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Lakini ona maandiko yanasema Roho Mtakatifu akaiatamia nchi. Mstari wa 3, alipokaa na kutulia juu ya yule uso wa maji, giza likaondoka. Mstari wa 5, nuru ikaingia, vitu vikaanza kutembea. Roho aliposhuka, mambo yakaanza kwenda, yaliyovurugika yakajipanga na yaliyosimama yakaanza kuendelea mbele. Roho Mtakatifu anaposhuka, hakuna kuchelewa kwenye eneo lote la maisha haya katika jina la Yesu. Unataka kwenda spidi iliyokusudiwa, naomba jaa Roho katika jina la Yesu. Matendo 1:2, weka ile 8 pale. Anasema kukawajia ghafla. Matendo 1:8, kukaja ghafla toka mbinguni. Roho Mtakatifu anapoanza kuwa introduced, maandiko yanasema alishuka ghafla. Sema nyuma yangu, ghafla. And suddenly there come a sound. Suddenly. Bwana Yesu asifiwe sana. Suddenly, sema suddenly. Suddenly. Yani huwa operate kinyoronyoro. Haleluya watakatifu. Ndio maana hata Mungu wetu, hata Bwana wetu Kristo anaitwa Simba wa kabila la nini? La Yuda. Hafananishi na konokono. Roho Mtakatifu anaposhuka anasema akashuka ghafla. Naomba niwaambieni, tutabarikiwa ghafla, tutajenga ghafla, tutaoa ghafla, tutafanya kazi ghafla, miradi yetu itaenda ghafla, sio ovyo ovyo. Maana yake ni speed and standard. Unaanza vitu kwa wakati, unamaliza kwa wakati. Sasa roho hii ya kuchelewa inatokaga wapi? Asili yake ni nini? Nikakwambia kuchelewa kuko kwa namna mkadha wa kadha. Napoongelea kuchelewa kuko kwa namna kadha wa kadha. Kwanza kabisa kuna wakati, sema kuna wakati kuchelewa ni Mungu ameruhusu uchelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu kabisa anahusika. Nikwambia ni roho mbaya, lakini kuna wakati Mungu anakuwa anahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakufundisha na nitakufundisha leo. Why maana yake ni nini? Ni tabia ya Mungu kwamba huwa hafanyi vitu kama sisi tunavyotaka. Zingatia. Mungu hufanya vitu kwa majira yake na wakati wake. Unaweza ukajikuta unapambana sana kiroho kutaka jambo fulani litokee au mambo fulani yatokee. Niangalie vizuri. Kama umekaa vizuri na Mungu, sikufichi, havitatokea. Nikupe mfano mzuri tu, nisikilize tena katika jina la Yesu. Hivi unadhani yule jamaa alikuwa amefungwa kule Misri gerezani, alitafuta sana namna ya kutoka, alitafuta sana namna ya kutoka, na alikaa miaka mingi mpaka akasahau kwa habari ya kutoka. Iko wazi, Mungu alikuwa nyuma ya mambo kwamba wewe hutatoka humu mpaka Yusufu afanyaje? Aje. Maana wewe nimekuweka huku, kuna mtu natakiwa nikutane naye hapa. Then utakapotoka utarudi kwa mfalme, uende kuwa connection ya Yusufu kwenda wapi? Kwa mfalme. Mnanisikia vizuri? Mnanielewa vizuri? Kuna wakati watu wanachelewa. Yeremia alichelewa kuwa na familia. Yeremia na akamuuliza Mungu, mbona ninachelewa sipati mke? Mbona nitachelewa kuzaa? Bwana alimjibu kwamba sio muda mrefu nchi hii itaingia kwenye mapigo, na mimi Mungu siko tayari kukuona Yeremia unahuzunika kwa watoto wako utakaowazaa wakipigwa kama ambavyo watu wa nchi watapigwa, maana hakika watapigwa. Hata wewe ukizaa kwenye nchi mtoto wako ataharibika. Yeremia akatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona yule Zekaria mama yake, wazazi wa Yohana Mbatizaji, wangapi wanaofahamu kwa jina la Yesu? Maandiko yanasema walichelewa kuzaa, si ndio watakatifu jamani? Si ndio watakatifu? Unadhania walikuwa waombi? Yule mzee alikuwa analala kanisani. Yule mzee alikuwa analala madhabahuni na mke wake, wote manabii. Lakini sikiliza, sikiliza rafiki yangu, huyo mtoto anayemtaka kumzaa, Mungu alishaona kwamba mtoto unayemzaa wewe anatakiwa ndiye atakayetengeneza njia ya nani? Ya Masihi. Kwa hiyo lazima utakuja kuzaa uzazi wako wewe wa kipindi Masihi anakaribia kufanyaje? Kuzaliwa, ili waende pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Ni sikiliza, kuna wakati Mungu anahusika, Lakini sasa acha usije ukaanza kuleta mambo yako hapa, ukaanza kuhalalisha matakataka, matabia yako ya kuchelewa vitu, ukaanza kumjibu, si umesikia mchungaji amehubiri, Mungu anahusika. Hapana. Kama Mungu anahusika na kuchelewa kwako kwa jambo hili, kukamilika kwa jambo hili, kama ni Mungu, mambo matano yataonekana. Jambo la kwanza, utagundua kwamba hapa Mungu anahusika. Utashangaa kile kipindi unachelewa, Mungu anakitumia kukufundisha mambo mengi. Maandiko yanasema kila jambo lina majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila majira yana kusudi. Ukiona leo havipo, usianze kulia havipo. Anza cha kwanza, mwambie Bwana, nataka kujua kusudi la kutokuwa navyo leo. Haleluya watakatifu. Usianze kulalamika, mbona mimi sina gari, watu wote wanaendesha. Hapana, mutaka kujua kwa nini Bwana mimi leo sina, huyu anacho. Usiumie katika jina la Yesu. Yesu anacheleweshwa huduma miaka 30, hafundishi, ahubiri, lakini anakuja kuhubiri kwa miaka mingapi? Mitatu. Huduma yake toka amekufa mpaka leo inaendelea au haiendelei? Amefanya kazi ya miaka 3 na mpaka leo utasema ameondoka jana, si ndio watakatifu? Si ndio watakatifu? Acha kukurupuka. Mungu kuna wakati anakuchelewesha ili akufundishe, ili akutengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana kulinde na roho ya kutapanya katika jina la Yesu. Lakini namba 2, kuchelewa kunaweza kukawa kukasababishwa kwenye maisha yako, kukasababishwa sometime na mapepo. Sema mapepo kabisa. Adui anavurugana tupia maroho fulani, unajikuta wewe ni mtu wa kuchelewa tu. Umerogwa, humalizagi vitu, unaanza kila kitu, unaanza kwa kuchelewa, kwa kuchelewa, kila kitu unafanya kwa kuchelewa. Hata leo ibada umefika kwa kufanyaje? Kile kitabu cha Warumi 15:22, Warumi 15:22 na Wakorintho wa kwanza 16:8 anaweka vizuri sana.
Warumi 15:22. Ndiyo sababu nalizuiwa mara nyingi nisije kwenu.
Ndiyo. Anasema nilifanya nini? Alizuiliwa. Alipanga kwenda kwenye huduma na wanamsubiri na mpango umekaa vizuri, lakini kila wakati lile jambo, ule mpango unashangaa auanzi, unasema kesho, unasema kesho, kila siku kesho. Ukitaka kuanza linatokea hili. Kuna wakati adui huwa anazuia. Sasa Wakorintho wa kwanza 16:8, Wakorintho wa kwanza 16:8, nisome hiyo haraka, inajibu ile. Utaona huyu jamaa baada ya tukio hili katika Wakorintho anasema hivi, lakini pamoja na kuzuia anasema nimegundua hapa kuna mchezo mchafu, hivyo basi mimi nitabakia, nitakaa wapi? Efeso mpaka ifike nini watakatifu? Pentekoste. Maana yake kwa sababu nimegundua kuchelewa huku sio mapenzi ya Mungu, wala Mungu hahusiki hapa, ni adui. Basi ninaazimia kuingia kwenye maombi ya vita. Sema maombi ya vita. Sema maombi ya vita. Yaani sikubaliani na hii tabia, sikubaliani na hii hali, ninaliamsha katika jina la Yesu. Nitabaki hapa Efeso mpaka nimevikwa nguvu mpya, yaani Pentekoste, kwa habari ya neno hilo katika jina la Yesu, na tuone kama nitaendelea kuzuiliwa. Baada ya Pentekoste, Paulo amejaa Roho. Naomba nikwambie, mlango ulifunguka na mambo yalienda katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kwa imani katika jina la Yesu, wewe unizuiae, wewe uyazuiae mambo ya maisha yangu, na kuamuru leo katika jina la Yesu, ninajaa Roho Mtakatifu, ninajaa tena katika jina la Yesu, na kitaeleweka. Utake usitake, mlango utafunguka na mimi nitapita katika jina la Yesu. Kuna wakati shetani anaingilia kati kabisa, anayazuia mambo yako, anayazuia mambo yako. Na mimi naomba nikutangazie leo mwisho wa kuzuiliwa kwa mambo yako. Naomba nikuthibitishie, shetani hayapendi, iko hivyo, hapendi kuona hatua au maendeleo kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Kwa muda wako utasoma Isaya 60 mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mwingine napoongelea spirit of delayment, naongelea kile kitabu cha Zaburi 23:1. Kuna wakati katika Zaburi 23:1 Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, nami sitafanya nini? Sitapungukiwa na kitu. Nini anatuonyesha hapa kwa habari ya roho hii mbaya ambayo tunaikataa leo katika jina la Yesu? Kinachoongelewa hapa ni hivi: kuna wakati roho hii ya kujichelewa huwa unakuta shetani hajahusika, Mungu hajahusika, ni wewe mwenyewe. Na mostly mara nyingi kwa sisi wa Pentekoste huwa mara nyingi ni sisi wenyewe, yani wewe mwenyewe ndio sababu ya kuchelewa. Unajikuta unaishi maisha yenye ambayo yamejengwa kwenye maamuzi ya ovyo ovyo tu, maamuzi ya ovyo ovyo tu. Yani wewe mwenyewe unajikuta umefanya maamuzi ya ovyo ovyo, unajiingiza kwenye ndoa ovyo ovyo, ndoa inageuka inakuwa mwiba, unaanza kuta mambo hayaendi na hayataenda kweli. Kuna wakati ni maamuzi yako. Amen. Tangu siku ulipookoka, sema kwa sauti, tangu siku ulipookoka maisha yako yanapata mwelekeo mpya, na mwelekeo wenyewe ni huu. Mwelekeo wenyewe ni huu. Maamuzi yako yote lazima yaasisiwe, yahakikiwe na Yesu. Toka ulipookoka, yeye anajitangaza, ametake place kuwa mchungaji wako. Sasa hivi ni kondoo linalotaka kuongoza mchungaji linaishiaga wapi? Toka ulipookoka wewe ulipata mchungaji. Bwana anasimama kama mchungaji wako, na mchungaji tuliye naye Roho Mtakatifu anasema anakaa na sisi milele. Yeye anakuchunga mpaka unavyolala. Mara nyingi kuchelewa kunatokana na maamuzi gani? Nimesema maamuzi yako ya ovyo. Unaamua bila kumsikiliza Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mtakatifu asimamie maamuzi yako. You know why nakwambia hivi? Katika eneo ambalo adui anapokupigia mahesabu ili akukamate, eneo la kwanza huwa anakamata nini? Gusa hiyo kichwa. Ndicho alikokamata hapo kwa Eva. Hakuwadanganyia uzinzi, hakuwadanganyia uwizi, hakuwadanganyia hasira wala fujo, vitakataka mnavyohangaika navyo hivyo. Linda hapa, sema hapa. Alidili na hapa. Bwana asifiwe sana. Eneo hili limesababisha watu wengi kuchelewa. Mwana mpotevu alifanya maamuzi gani? Mabaya. Si ndio hivyo? Na maandiko yanasema mwana, maana yake alikuwa ni nani? Mtoto. Neno mwana, mtoto, si ndio? Akili ilikuwa haijafanyaje? Haijakomaa. Baba, nipe sehemu yangu mzee. Akamwambia yule baba, maandiko yanasema wazi, akampa. Akaenda huko alikoenda. Biblia inasema alifanya nini? Maamuzi mabaya. Akapata pesa. Ni mbaya jamani, lakini kwa sababu huyu ameamua vibaya, haukuwa wakati wa kupata pesa bado. Zile pesa zilimharibu. Ona maandiko yanavyosema vizuri. Naipenda Biblia. Inasema yule mtoto baada ya kwenda kule akapata shida. Nimekumbuka pointi ya kwanza. Nimesema kuna wakati Mungu anahusika. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kupitia shida, Biblia inasema akajipata, akajipambanua. Si ndio hivyo eh? Si ndio hivyo? Alipojipambanua, kuna mahali alimkemea shetani. Naomba niwaulize, kutoka kwenye ule umaskini na yale maisha ya kula mpaka chakula cha nguruwe, yule mtoto, we mama, alikemea pepo toka? Alikemea pepo toka? Kama mahali ulipo ni maamuzi yako. Hapa swala sio kukemea pepo, hapa ni jiongeze mzee ndege, umenielewa eh? Na ujipambanue ulifikaje. Ukishaelewa mzee wangu, fanya maamuzi. Ona alipojipambanua, aliamua tu, hapa niliamua vibaya, ndio maana nimekuwepo hapa nilipo. Simple tu. Akasema nitarudi kwa baba yangu. Haleluya watakatifu. Yaani nitarudi kutengeneza. Maandiko yanasemaje? Kumbuka ni wapi ulipoanguka, utubu. Bwana Yesu asifiwe jamani. Naipenda Biblia. Inasema aliporudi akafika nyumbani kwao. Uliona baba yake alimwambia kitu? Alimpokea. Alijua maamuzi haya utapigika, dunia itakufundisha. Ona mtoto anachomwambia baba yake. Anasema baba, naomba unifanye nani? Unifanye nani?
Neno unifanye maana yake nini? Naomba Baba, nimegundua nilifanya maamuzi mabaya, nimerudi, naomba anasema akusema nimerudi mwanao, naomba unifanye. Maana yake sasa nimeamua, nimekuja unitenge, yani Baba nitengeneze. Haleluya. Nikiendelea hivi hata kesho nitarudia. Sawa sawa takatifu, nitengeneze. Ona alipomwambia baba yake leo, baba, hichi ndio nilikuwa nataka. Leo tunateseka, kuna kizazi cha watu hawajatengenezwa. Maamuzi mabaya yanapelekea umefikia mahali pa kuvamiwa na pepo la kuchelewa, likutoke katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu, pitia tena maamuzi yangu, pitia tena maamuzi yangu, nisaidie kwenye maamuzi yangu yote niliyofanya ambayo ni madhaifu, nifanye vizuri katika jina la Yesu. Lakini sio tu maamuzi mabaya. Sababu nyingine ya kuvamiwa na hili roho la kuchelewesha ni kukosa maamuzi. Sema kukosa maamuzi. Sema kukosa maamuzi. Huyo kwanza ni maamuzi mabaya. Lakini B ni kuwa mtu asiye na maamuzi. Kila kitu unatupia nani? Mungu. Yaani kuna mtu unaweza kushangaa mpaka amekuwa hivyo alivyo, hajawahi kufanya maamuzi yake. Kukosa maamuzi. Vitu haviendi, ufanye maamuzi. Una vyeti, ufanye maamuzi ya kwenda kutafuta kazi. Maandiko yanasema msijisumbue katika jambo lolote. Unasumbuka nini? Na wengi hamfanyi maamuzi kwa sababu ya malezi madhaifu. Kila siku tuanze kujenga, tutaanza mwakani. Tuanze kujenga, hela haijatimia. Wewe tuanze leo kiwanja. Bwana asifiwe sana. Hata kama hatuna hela ya kujenga, tuanze na nini? Kiwanja. Yote haya tunayapata ni zao la kujaa. Anasema Roho atashuka juu yenu, naye atawaondolea mzigo yake, na ile nira itaharibika, nira ya kutokufanya maamuzi. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kuombea hiyo roho ikuvae maradufu leo katika jina la Yesu. Uwe mwanaume mwenye uwezo wa kufanya maamuzi kwenye familia yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kitabu Kutoka 20 mstari wa 5. Na wavizia wana maovu ya baba zao. Sikiliza kwa makini. Na wavizia wana maovu ya baba zao. Roho ya kutokufanya maamuzi inatokeaga wapi? Asili yake ni nini? Andiko hilo ndio linatupa jibu. Ni kitu kinachoanzia kwenye vizazi. Na wavizia, yani ni kitu kinachowavizia watu wa familia, kizazi hata nini kizazi, spirit of delayment. Anasema hivi, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya nani? Ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wale wanaonichukia. Ni tabia ya Mungu. Kama kuna vitu vibaya vilifanywa na waliokutangulia, hata kama wewe sasa hivi ukubaliani navyo, lakini walifanya, walikuwa committed kwenye hivyo. Rafiki mpenzi, nje ya kujaa Roho Mtakatifu na hiyo nira ya mababa na mabibi waliotangulia, haisei, hautoboi. Mungu anatufunudisha sisi wanadamu. Sisi tuna asili, matatizo yanatembea kwenye damu. Sawa Mary? Babu wa kutengeneza inaenda kwa nani? Kwa watoto. Watoto ambao ni baba zetu hawakutengeneza, itakuja kwa nani? Kwetu. Sisi tusipotengeneza tutawajibika. Ila ukitengeneza wewe, maandiko yako wazi, inatupwa kwa nani jamani? Kwa watakaokuja nyuma yako. Ndio maana Ibrahimu aliombea mpaka vitukuu. Ibrahimu aliombea mpaka wale watumwa safari yao.
Anasema nitapatiliza. Na ili isiwe hivyo, lazima apatikane mtu mmoja wa kusema inatosha kwenye familia yetu. Sawa sawa takatifu. Lakini maroho haya, chanzo kingine ni maneno mabaya, kinywa kushindwa kutawala vinywa kwa watu wengi. Wazee wetu walishindwa hapa, sisi hatutashindwa katika jina la Yesu. Mithali 26:2 inasema laana isiyo na sababu haimpati nani? Mtu, si ndio hivyo? Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayumbayu katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi nani? Mtu. Maana yake ndugu zangu wapenzi, kama kuna sababu laana itakuwepo. Kama sababu ipo itakupata. Na hapa niwaambie, tutaomba kwa jina la Yesu. Tuacha ubishi, fanya maamuzi, jipambanue. Amina. Kama iko sababu walifanya na wewe unatoka humo. Ndio maana Yesu akaja. Sisi imani yetu, Yesu alichinjwa mara hii moja na damu yake imemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile ni maroho ya upinzani yanaweza kuwa sababu ya maroho haya ya kuchelewesha. Danieli 10:13 anaelekeza vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama huyo Mikaeli mmoja wao wakuu ambaye wa mbele alikuja akanisaidia. Kuna wakati nimefundisha kule mwanzo sana hili, sio chochote, ni ulimwengu wa kiroho tu. Ni tabia ya ulimwengu wa kiroho kuzuiaga mambo yetu, kuzuiaga mipango yetu. Lakini naomba nikwambie, iko neema, iko neema ya kutoka kwenye mtego katika jina la Yesu. Unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ile 1 mstari wa 3, Zaburi 1 mstari wa 3, anasema ni kama mti uliopandwa. Muamini, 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 muamini. Wewe hapo nisikilize, maisha yako yanafananishwa na mti uliopandwa kando ya mto. Amen, amen. Na anasema sifa mojawapo ya muamini, uzaa matunda. Uzaa nini? Matunda yake kwa majira. Hakuna kufanyaje hapo? Hakuna kuche. Wakati wa watoto wako kusoma, utashangaa tunda la mafanikio linaonekana kwenye maisha yao kwa majira ya kusoma yakifika. Majira ya kuolewa yakifika, utashangaa mchumba anakuja. Sio mpaka yule familia mnakaa mnatega watoto wa watu, mkutanishe watoto kimbinu mbinu, mnawaharibia future watoto wenu. Wengine wazuri mnawaharibia. Wakati wa kazi ukifika, tunda la kazi linazaliwa. Uzaa matunda yake kwa majira yake. Amina jamani, Amina rafiki zangu wazuri. Sema katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi 139 23 24, paza sauti: E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu, naomba Roho Mtakatifu niondoe kwenye kifungo hichi, kwenye nira hii ya kuchelewa, ya kucheleweshana, katika jina la Yesu. Nipe neema Bwana ya kujichunguza ndani yangu na kuona ile sababu, ile sababu, kile sababu ya kuchelewesha mambo kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu. Ule mwiba, yule nyoka anayechelewesha vitu kwenye maisha yangu, ninakitaka leo kukiona kile kisima kinachozaa roho ya kuchelewesha vitu kwenye maisha yangu, na kikausha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, fumbua macho yangu, fungua akili zangu. Ni nini kimeniweka mpaka hapa leo? Kimeniweka mpaka hapa leo, kimenisubirisha hapa mpaka leo, Kimenisimamisha nisiolewe mpaka leo, kimenisimamisha nisijenge mpaka leo, kimesimamisha biashara iendi mpaka leo. Roho Mtakatifu, naita nisaidie, nijue, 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 nichunguze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pamoja nayo najua Roho Mtakatifu kuna kitu amesema na wewe. Hebu kwa dakika moja mbili kiharibu hicho kitu. Nimekwambia tumekosea, sawa, lakini baada ya kusikia hatutakosea tena. Ile sababu, lile neno, lile jaribu, kile kimesababisha tufike hapa, ninakiondoa kwa jina la Yesu. Haijalishi ni baba, haijalishi ni mama, haijalishi ni pesa, haijalishi ni ile rushwa, haijalishi ni ule uovu nilifanya, haijalishi ni ile mimba tumetoa, haijalishi ni ile kisirani tumekuwa nayo. Nasema katika jina la Yesu, hakuna sababu iliyosalia ya kuniweka kwenye kifungo hichi, katika jina la Yesu. Sema amen. Katika jina la Yesu. Sema asante Roho Mtakatifu. Sema tena asante Roho Mtakatifu kwa kunionyesha sababu, kwa kukijua chanzo cha uharibifu huu kwenye maisha yangu. Naomba kizingatie, usijitoe akili. Roho Mtakatifu atakwambia ni kwa nini ulifika hapa. Ni Mungu, ni mapepo umerogwa, au ni nini? Na kila namna atakwambia. Sema katika jina la Yesu. Hatua ya pili, katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, ninatubu leo kila aina ya muunganiko wa kishetani, muunganiko wa kishetani katika maisha yangu, katika maisha yangu, unaoniunganisha na madhara na matatizo na malaana haya na magonjwa haya na visirani hivi. Oh, hujanielewa? Katika jina la Yesu, weka mkono juu. Namaanisha hivi, nimesema namna ya kutoka. Hatua ya kwanza, jua chanzo. Lakini hatua ya pili tunayoingia kufanya maombi, tubu na kataa kila aina ya kile kilichokuunganisha na hayo matakataka yaliyokupelekea uwepo hapo mpaka leo. Ni maroho ya uvivu, ni connection ya mabibi na mababu, maagano ya kabila yenu. Si unayaona? Si unayaona? Nasema hayo ma connection yote ni sababu tosha ya adui kutuzuia. Lazima yaharibike leo. Sasa tuombe kwa neno, alafu tufanye ya kwetu. Sema katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninakata connection, ninakata vitovu vyote vya mabibi, vya mababu katika jina la Yesu, iliyoniunganisha na madhabahu katili zisizofaa za ukoo, za mabibi, mababu, vizazi, kama ilivyoandikwa Nehemia 1:6. Tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli. Sema za kwenu hapo, dhambi za wana wa Israeli, dhambi za wana wa Israeli. Jamani, paza sauti, dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi hapa na nyumba yangu tumefanya dhambi. Hivyo kwa jina la Yesu, hivyo kwa jina la Yesu, hivyo kwa jina la Yesu, yote yanayopata familia yangu, yote yanayopata mlango wangu. Oh, nasukumwa kitu hapa, kuna kitu kinatokea. Yote yanayopitia nyumba yangu, yote tunapitia familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mizigo waliobeba wazee wangu, nira walizofungwa wazee wangu, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaziondoa kwenye mabega yangu kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Haiwezekani mababu wale maembe, mimi meno ya ume. Haiwezekani mababu wafanye maagano, mimi leo niteseke. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa agano la Yesu, kwa agano jipya. Paza sauti, kwa agano jipya. Maagano yote yaliyotangulia yamekwisha, yamekwisha, yameharibika. Nira zote zilizonikamata zimeanguka, imeyeyuka, imeharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamaanisha, nimedhamiria kutorudia tena kwa jina la Yesu. Kafara ya damu ya Yesu. Weka mikono juu unapoomba. Kafara ya damu ya Yesu, kafara ya damu ya Yesu inaondoa, inasafisha madhara yote ya miunganiko. Mbona hapa nakamatwa ya miunganiko kwa jina la Yesu. Uko mahali hapa, kwa nini naacha nitii sauti? Uko mahali hapa, kuna namna umeunganishwa baada ya kunisikiliza na mambo fulani hayajaanzia kwako. Ukiangalia kwa watoto wako wanayoyapitia, unaona na wewe ulipitia ukiwa mtoto. Kimbia hapa haraka na huyo mtoto kwa jina la Yesu. Kuna mambo unayapitia ukiangalia hata mama yako aliyapitia, baba yako aliyapitia. Sitaki msiba mwingine, sitaki mama yako mwingine, sitaki bibi yako mwingine, sitaki mjomba wako mwingine. Nasema kimbia hapa haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kamba, kila minyororo inayokufungamanisha na mababu na mabibi, nasema leo kwa mafuta ya Roho Mtakatifu na apiza ikatike hapa ulipoketi kwenye hicho kiti, huo mnyororo uliokuunganisha na yule mchawi na yale makaburi kule kijijini yakifurukuta, na wewe unafurukuta tumbo huku, yakifurukuta watoto wako wanafurukuta, yakifurukuta ofisini kuna vurugika. Kwa jina la Yesu, omba kwa vita. Paulo anasema nimezuiliwa vya kutosha, sintaondoka hapa Efeso mpaka nijae, mpaka Pentekoste. Rikaseketarabo, wewe endelea kushangaa. Nasema usiondoke hapo hata umepata nguvu ya kukata hiyo pingu, ya kukata hizo pingu, ya kuharibu hizo pingu kwa jina la Yesu. Ninaikata hiyo pingu, ninaiharibu hiyo pingu, ninaziharibu hizo kamba zinazokuunganisha na yale matakataka ya kule kijijini, na yale maroho ya kule kijijini, na yale maroho ya kule kijijini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yuko mtu hapa ana connection za kwenye makaburi, ana connection za kwenye makaburi. Unaota ndoto za kufa, utakufa leo. Bwana amenituma nije nitangaze, utachelewa mpaka mauti kukute. Usichelewe mpaka mauti kukute, usichelewe mpaka mauti kukute. Nakwambia itakukuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toba ya dhati, toba ya dhati, toba ya dhati, toba ya dhati inatuweka mbali na mapokeo ya mababu na mapokeo ya maagano kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu. Hakuna tena uhusiano wote baina yangu na waliolala. Danieli sura ya 9 Danieli sura ya 9 mstari wa 4 na kuendelea. Daudi anakataa connection yoyote baina yake na waliomtangulia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mkono wako ukiwa juu, sema tena kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Tunajinasua kwenye maroho ya kuchelewa, maroho ya kuchelewa kufanya vitu, maroho ya kuchelewa kuolewa. Umechelewa kila kitu, unachelewa. Hata nyumba uliojenga umechelewa kujenga. That's why mpaka leo kuna milango mle ndani hujaweka komeo. Mpaka leo kuna sehemu ndani ya nyumba hujamaliza. Mambo hayaendi, vitu haviishi. Watu wanaanza vitu nyuma yako na vinaisha. Naomba nikwambie hatua ya tatu. Sema ninakataa maagano yote. Oh, maombi hapa ni ya kikatili. Maagano yote yaliyotangulia, yaliyo na uadui dhidi yangu, kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya 28:18, nayo inasema, paza sauti neno la kiagano, na agano lenu. Sasa hapa una personify, unasema agano langu na agano lenu nililoagana na mauti leo hii litabatilika, litabatilika, litabatilika. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oho, katika jina la Yesu. Kuna mtu nasukumwa hapa, kimbia hapa mbele haraka. Kuna agano la mauti kama andiko lilivyosema, sio Kubena wala sio mimi nakufanyia kitu. Aliyesema Isaya 28:18, Isaya 28:18, na agano lenu mliloagana na mauti litabadilika. Roho Mtakatifu anataka kubatilisha leo katika jina la Yesu. Uko hapa unapita, wewe unajua, au kuna ndugu yako kijijini au mume wako, wewe ni shahidi. Kuna agano la mauti linafuata maisha yake. Wamemokota juzi kwenye baa, karibu afie kwenye pombe, maajali ya ajabu. Sema katika jina la Yesu, ninaharibu leo, ninaharibu leo. Oho, shauri yako, endelea kubaki. Katika jina la Yesu ninaahidi uaminifu, utii kwenye kila neno lenye pumzi ya Mungu. Bwana umesema, Bwana umesema, agano lile la mauti lililofanywa na walionitangulia na leo linatesa matumbo yangu, leo linakula baraka zangu, leo linakula kila nachotafuta, leo linakula watoto wangu, leo linakula kazi za mikono, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe mauti, ewe kaburi, wapi uchungu wako? Na kuapiza kwa neno la Bwana, kwa Roho wa Bwana, unabatilika, limebatilika, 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 limebatilika. Hutaua biashara zangu, hutaua miradi yangu. Oho, hapa sio uvivu. Paulo anasema sitatoka, mumenizuia vya kutosha, nitabaki Efeso mpaka Pentekoste, mpaka nijae nguvu. Jaa nguvu kuishinda nguvu ya mauti, jaa nguvu kuishinda nguvu ya kaburi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafukia kila kaburi lililochimbwa kijijini kwenu, kijijini kwenu, katika ulimwengu wa roho, ambalo wanakuitia jina lake mchana na usiku, ukiwa unaota, ukiwa unafanya kazi, kwa jina la Yesu. Paza sauti, sema mauti. Endelea kuipembeleza mauti. Iko wapi nguvu yako? Iko wapi hasira yako? Umebatilika, umebatilika.
Rudia andiko linasema, na tena, na tena, mapatano yoyote tuliyopatana na kuzimu, hey, hayatasimama, hayatasimama. Mapatano yoyote tuliyopatana na kuzimu hayatasimama. Sio Kubena anasema, ni neno la Bwana. Batilisha kila maagano, kila mapatano waliofanyiwa watoto wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maagano ya kuzimu, mapatano ya kuzimu, hey, mapatano ya kuzimu. Acha kuremba na kuonya wewe kwa jina la Yesu. Acha kuremba na kuonya kwa jina la Yesu. Acha usanii wewe, utakufa wewe kwa jina la Yesu. Mapatano ya kuzimu, ya kuzimu, ya kuzimu. Kanyaga vibuyu hivyo vya wachawi, kanyaga mavibuyu ya matambiko. Wewe unajua, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, leo hii kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ninabatilisha kila laana ya maneno, ya maneno, ya maneno iliyonenwa juu yangu ili kunichelewesha, ili kunichelewesha, haitabaki tena kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa Wakolosai 2:14. Haya sio maneno ya Kubena, ni matamko yangu ya ukiri wangu ulioathiriwa na Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ewe roho mbaya ya ucheleweshaji, ya kutokumaliza, ya kuachwa, ya kusaulika, kwa jina la Yesu, kama ilivyonena Wakolosai 2:14, kwa jina la Yesu, akiisha oho, amesha ifuta ile hati iliyoandikwa rohoni, iliyoandikwa ya mashtaka ya kunishtaki na hukumu zake zote zilizokuwa na uadui dhidi yangu, ameziondoa, hazipo tena, amezigongomelea pale msalabani. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kutabiri kwa jina la Yesu. Hazipo tena, hazipo tena, hazipo tena, kwa jina la Yesu. Kila aina ya maneno, matamko, mashtaka, hukumu zinazoishi kwenye viungo vyangu, kwenye mwili wangu, na vifuta leo, na vifuta leo. Kuna kikumo, kuna kifungo kinaishi kwenye mwili wangu. Wewe unajua ni wapi? Kamata hiyo kiungo katika jina la Yesu. Naomba kwa dakika moja au mbili, hebu batilisha, futa, tangaza ili tangazo la Kolosai 2:14 ya kwamba hiyo hati, hiyo hukumu, hilo shtaka halikuhusu, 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 halikuhusu. Ile sababu wanaitumia kuwafunga watoto wako haipo tena, haipo tena, haipo tena. Lile neno limetumika kufunga watoto wako halipo tena, kwa jina la Yesu, kwa jina hey. Nasema Jaro, acha kunishangaa, ni wakati wa kazi. Paulo amesema nimechoka kuzuiwa, Sitoki hapa, sitoki hapa Efeso, sitoki hapa Rehobothi, hata Pentekoste, hata nimetiwa nguvu, maana wamenizuia sana. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Namba 5, katika jina la Yesu, weka mikono juu, ikaze kwa nguvu, sema katika jina la Yesu. Waamuzi 6, Waamuzi 6:25, katika jina la Yesu ninaiamuru, ninaamuru kila madhabahu za kuchelewesha, za kuzuia mambo, za kuvuruga hatima yangu ziharibike na ziteketee kwa moto sasa, kama ilivyoandikwa Waamuzi 6:25, katika jina la Yesu ninabomoa madhabahu zote za kucheleweshana. Kama naishi hii mechi tunapiga dakika 90 katika jina la Yesu.